Kama wale wengine.
Mfugaji mmoja katika eneo la Oloiyankalani, wadi ya Ildamat, Kajiado ya Kati, anakadiria hasara baada ya chui kuvamia na kuwaua kondoo wake 25 usiku wa kuamkia leo. Mfugaji huyo anasema anakadiria hasara ya zaidi ya shilingi 375,000 na hajui jinsi atakavyoweza kumudu karo ya watoto wake, kwani kondoo hao ndio tegemeo kuu la familia yake. Ametoa wito kwa serikali na huduma ya wanyamapori nchini KWS kumfidia haraka iwezekanavyo ili wanawe walio shuleni wasikatize masomo yao kutokana na ukosefu wa karo.
Unaona hii boma vile
Leo usiku mnamo saa 7, saa 7:30 usiku, mbwa zilibweka hapa nyumbani na nikatokezea pamoja na vijana wangu tukakimbia. Kufika hapa tukakuta wanyama wa pori aina ya leopards wakikimbia kutoroka na walikuwa wanabeba kondoo wengine, lakini sisi kufika hapa kwa Mwatata tukakuta hawa kondoo wote washaua, wameua kondoo 25. All of them ndio hawa wamelala na wakabeba wengine. Sasa hatukuwa na jambo lingine, ni hali ndio hiyo imetokea, imeleta hasara kubwa sana.
So ningeomba tu serikali yetu, maafisa wa KWS wajaribu kuhakikisha kwamba hii familia wamekuwa compensated, kwa sababu hao wanyama ndio familia wanatumia hawa mifugo zao kuhakikisha kwamba wamesomesha watoto wao.
Huduma za afya katika kaunti za Nairobi na Marsabit.